Kiume kwa haraka kwanza, ili uone ile nimeeleza ni kuepuka, sawa eh? Sasa dalili zake ili urejee tabibu haraka au urejee maelezo, maanake hizi dalili nitazijuaje? Nikupe tu dalili 10. Ya kwanza, kuwahi kufika kituoni. Hapo sishereheshi. Ukiona una tatizo hilo, ujue hiyo ni katika alama. Na wengi atasema zamani sikuwa hivyo, lakini hivi sasa nashangaa. Usishangae, mwili nao unachoka, ufanyiwe tajdid. Hizo imani zenyewe zinachoka. Mtume anasema imani inachakaa kama inavyochakaa nguo. Mtume akasema jadidu imanakum, zifanyieni tajdidi imani. Mpaka watu wanauliza kaifa nujaddidu imanana ya Rasulallah, tuzifanyeje upya? Kwa kila kitu kinazeeka, kinachoka. Kwa hiyo pia ukiona alama hiyo ya mwanzo kwenda haraka, basi ujue hiyo ni katika dalili. Dalili ya pili, kukosa hamu ya kimahusiano, ya kimapenzi, ile kukosa hamu hiyo pia vile vile ni katika ad-dalail, dalili ni idraki, kukosa unaona kama haina haja. Na kukosa kuna alama nyingi pia, mke kumchukia kidogo tu, hasira, huna urehemevu, romantiki, huna uromantiki katika kauli zako. Dakika mbili tu unamtoa akili kwamba we vipi huna akili, yani unashindwa kumpa udhuru, unashindwa. Na wenyewe wanasema anazeeka vibaya. Hapana, pia kukosa hisia na urehemevu ni katika hizo athari. Lakini vivyo hivyo pia jambo la tatu, kushindwa kurudia jambo hilo. Kushindwa kurudia jambo hilo pia ni katika dalili, na wengi ndo imefikia hivyo. Anasema zamani mimi alhamdulillahi rabbil alamina, ilikuwa mara tatu mara nne, lakini hivi sasa wallahi sikuambii hivyo. Ikiwa leo basi mpaka wiki ijayo siwezi tena kurejelea. Hilo ni tatizo, ni dalili. Lakini pia dalili ya nne, maumbile hayo maskini kuwa legevu, hayako stronger tena, na mara nyingine kuzimia gari ikiwa iko barabarani kazima hapo, hilo pia ni tatizo. Lakini jambo la tano, kuchoka sana baada ya tendo. Yani mtu anachoka kama amepigwa, mgongo wote unaniuma, mpaka mtu anajuta, mimi ikibidi sitothubutu tena hii habari hii. Choka hoi kweli kweli. Hiyo ni dalili ya tano. Dalili ya sita, kuhisi maumivu wakati wa tendo au baada. Na hizi ni ila. Mtu mpaka anasema sielewi, napata maumivu kweli, yani naumwa, mpaka anahisi homa wakati ule au baada. Ili nalo ni katika hizo dalili. Hiyo dalili ya saba, kuchelewa kufika huko kituoni. Mtu huchelewa sana, na hapo kashaambiwa kula hiki kula hiki utapata, amekula kila kitu, au asifike kabisa mpaka akasukuma, bwana basi tena. Anashindwa kuelewa, ambia basi. Sasa hizo zote ni katika dalili, na watoto utapataje? Lakini jambo la nane, kukosa pumzi na uchangamfu wa mwili. Kuna baadhi ya mtu anahisi anakata pumua, hewa inapungua, kukosa pumzi na uchangamfu, mwili unakuwa mzito. Bwana sogea huko basi, niache kwanza, niache. Hizo ni katika dalili. Lakini dalili ya tisa nikomee hiyo hiyo tu, jini mahaba. Hizo ni katika dalili, jini mahaba.